Ndugu mwenyekiti wa CCM wilaya, ndugu viongozi mbalimbali, meza kuu, Mheshimiwa mbunge wetu Jenista Joachim Mhagama, ndugu zangu niwashukuru kwa kazi kubwa chama chetu imemaliza. Chama cha Mapinduzi kikishamaliza kazi, muda wote tunasema tunaishi kwa nidhamu. Hakuna mtu aliyokuwa juu ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna mtu yoyote katika nchi hii ambaye yuko juu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa utaratibu wetu, nidhamu kwenye Chama cha Mapinduzi ndio tunayoiheshimu na lazima tuiheshimu kwa vitendo. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kata ya Kilagano ninawaombeni kura zote ziende kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kura zote za kata ya Kilagano ziende kwa mbunge aliyosimamishwa na Chama cha Mapinduzi ambaye ni Jenista Joachim Mhagama. Kura zote za kata ya Kilagano ziende kwa James kwa sababu ndio aliyosimamishwa mgombea wa udiwani kata ya Kilagano. Niwaombe isipotee kura hata moja. Twende tukashirikiane vizuri. Juzi tuliongea, sisi tulishakutana tukazungumza mwenyekiti katika lengo la kujengana, na tulikubaliana na viongozi wetu waende wakajenge baadhi ya viongozi ambao wameonyesha udhaifu katika kukitumikia chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekubaliana na kazi hiyo, nafikiri itaweza kuendelea kwa kasi kubwa kuanzia mkutano wako huu. Lakini niwaombe ndugu zangu wa kata ya Kilagano, twende tukawe na nidhamu kubwa sana katika kura kuzipeleka kwenye Chama cha Mapinduzi, na tuwe na uwezo wa kujibu hoja kwa hao watakaokuja, kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi tulikubaliana vifanyike vikao mpaka chini kwa mabalozi. Mabalozi mwende mkawajibike kwa utaratibu na kanuni ya chama chetu. Makatibu wetu wa matawi yote mwende mkawajibike kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi kwa hali na mali na kwa kila mwanachama. Na nafikiri tunatambuana kwa mtu ambaye atakayeonyesha udhaifu katika uongozi, tutamjua, tutamuona kwa sababu haifichiki. Kura ni namba na kura zitahesabika kwa kila tawi, kwa kila eneo. Niwaombe twende tukatimize wajibu wetu katika ukamilifu wake. Mimi kama niliokuwa mgombea kwa kata ya Kilagano namuunga mkono sana James. Nikikutana naye atanihukumu yeye. Mimi napenda ukweli, napenda kusimamia haki. Hatupendi uonevu, kwa sababu chama chetu mara nyingi baadhi ya viongozi katika kutenda haki, mwenyekiti wa halmashauri amesema kuwasikiliza wanyonge inakuwa ni tatizo, dhuluma zinaendelea. Kwa hiyo twende tukajisafishe kwa chama chetu, kila kiongozi kwa nafasi yake. Siku ya mwisho tarehe 29 Oktoba tukapate kura za kutosha za Mama Samia, karibu zote, twende tukashawishi. Tuliopo hapa ndani twende tukaondoke. Sisi tuko wachache hapa, lakini wako watu wako huko hawajapata nafasi. Kuna mikutano mingine itakuja ya hadhara. Sasa twende tukahamasishe.
Lakini siku ya mmekuja majina matatu yaliyopendekezwa, kuna maneno niliyasema. Sawa jamani? Nilisema tulijaza fomu watu 13, lakini tulitambua anayetakiwa ni mmoja. Kwa hiyo pale pale nilisema mimi kama bingwa, mimi jina langu mlisikia, lakini kwenye uteuzi sipo, tuyaunge mkono majina matatu, lakini katika matatu haya linatakiwa moja. Nakumbuka nilisema neno, sio jamani? Na baada ya kupatikana hili moja, sisi ndio tuliokuwa tuliofanya makundi. Nyinyi wote mmeona makundi kwa ajili ya sisi. Uongo jamani? Lakini tulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa Chama cha Mapinduzi, kama kula zimetosha kwa mdogo wangu hapa, mimi na wenzangu wote tuko hapa. Maana yake hata yale makundi yetu yote sasa yako hapa. Kwa hiyo niombe niseme kama nilivyosema siku ile, umoja wake huu yeye pamoja na mbunge pamoja na rais. Kwa hiyo rais wetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mbunge ni yule yule. Hatuna lengo la kubadilisha mbunge, sio jamani? Diwani ndio huyu tumembadilisha toka yule kumleta huyu, na sababu za kumbadilisha zinajulikana, ndio jamani? Tumpe ushirikiano huyu afanye kazi vizuri kama walivyosema wenzangu. Ndugu yangu Komba pale alisema kata hii ina maskini wengi sana, Wako matajiri wachache wakipata madaraka wanataka kujinufaisha, tena wanachaguana. Uongo? Sisi wengine tuliomba kwa ajili ya kuwasaidia wanyonge wenzetu, lakini tunaamini wewe ulioomba, hawa uliopewa wanyonge waone, najua tu utawaona na utawafanyia kazi. Sisi tunakuunga mkono, hatuna shida yoyote. Ndugu zangu, tuna kawaida ya kuiaibisha kata yetu mwaka hadi mwaka, na kata yetu imekuwa ya malumbano mpaka wilayani wanajua, sio? Hebu tuisafishe kata. Kuna watu wanabebana bebana bila sababu za msingi. Wanyonge hawana haki zao, hawapewi. Kawe mkweli, sisi tunakuombea ufanye kazi vizuri, tutakupa ushauri, tutakupa ushirikiano. Asanteni sana.
Ngara, kwa jina la mabano wanaita Marejea. Lakini pia nimeweza kuwa kiongozi wa kijiji kwa muda mrefu, mwenyekiti. Nimekuja 2020 niliingia kwenye kuomba nafasi ya udiwani, nikawa mshindi wa pili na Festus huyo huyo. Lakini bado nilikuwa na wale ambao walinipeleka kata Kilagano mpaka kufikia hatua ya pili, maanake walinipenda, walinishawishi niingie tena nafasi ya 2025. Nikakataa, jamani, umri wangu ni mkubwa sana. Lakini baadaye wakasema haiwezekani bwana, jaribu. Kweli nikawa nikuja, nikawa mtu wa 12. Nikachukua fomu nikajaza, lakini bahati nzuri sasa, kulingana na demokrasia ya kwamba 2020 majina yale yote rudi 8, watu 13 wote, kwa sababu huyu mheshimiwa diwani ambaye alituongoza katika kata hii, watu waliona bora wao hata 30, kwa sababu yeye hakuwa salama kuitetea kata hii. Na nimesema kwa kweli, baada ya kutoa majina matatu haya, mimi mwenyewe nilikuwepo siku ile, nikasema basi majina yasomwe, somo la bwana mdogo hapa, somo la bwana mdogo hapa, kazi yako matatu. Nikaunga mkono moja kwa moja, kwa maana tayari haya tunafanya kazi. Baada ya tukio lilipotokea, mshindi wa kwanza amepatikana na wa pili amepatikana. Sisi tuko pamoja. Wimbi ile 2020 wale wote tayari tumeshakubaliana kwamba tunapeleka James moja kwa moja. Kwa mimi wale wote wanani hapa. Haya, bado nilikuwa nafikiria kwamba James, nani, samahani James, huyu bwana Festus mimi hakunitendea haki, na nakuomba bwana James, tafadhali, kama una mshindi wako wa pili, chonde chonde, angalau umweke kama mshauri wako pia, kwa sababu yeye ameomba, nia ya kuomba yeye anajua kutetea au kuharibu. Alikuwa na mawazo kutetea. Sasa hebu umuombe au mshauri au mshauri wako. Mimi nawaza kafikiri kwa macho. Sasa hivi ukienda Lugagala utakuta kule ambako wahanga waliambiwa wamefukuzwa kwa mradi wa maji kule. Wale watu walitengewa maeneo yale yote kata ya Kilagano, viongozi wa kata ya Kilagano. Chama cha Mapinduzi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nasema niko na wewe, tutakuwa pamoja wale watu wote tarehe 29. Amini mko vyema vyema zitakuwa nyingi. Namuombea Mama Samia, Mungu ambariki. Namuombea Mama Mbunge Insa, Mungu ambariki. Tarehe 29 kura zote za Chama cha Mapinduzi ziweze kukizi kwa upande wetu. Baada ya hapo, mwenzetu akimaliza kuongea, ningeshauri na chama chetu cha Mapinduzi kinajenga nchi, tuwe na nyimbo.
Nilikuwa nahitaji niseme tu tarehe 29 kula zote zitakuwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan, na hilo nawaagiza na wale wote ambao tulikuwa kwenye kundi la Maximo, lakini kula zote ziende kwa Mama Jenista Joachim Mhagama, hilo wala halina ubishi. Na kula zote za Chama cha Mapinduzi zitakwenda kwa James Mumba, yani ikianza na ya kwangu, hilo halina ubishi. Hapo vipi? Hapo vipi? Mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya, sisi ni familia moja ya Chama cha Mapinduzi. Hapa tunaye tu mtoto mmoja wa kuzingiziwa ambaye watu wengine wanashindwa kumtaja, lakini yupo, ndio anayetusumbua sumbua. Kuwa na imani, kalale usingizi. Jambo lingine niwaambieni kuhusu mimi na James. Mimi na James ni marafiki wakubwa wa muda mrefu. Watu wengine wakasema tunatengeneza hofu kwa Maximo, msiwe na hofu. Na nitambulishe kwako mwenyekiti pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, Na Jenista Joachim Mhagama mbunge wetu na waziri wetu, mimi ni mwenyekiti wa kata hii wa kampeni ya ushindi wa kula nyingi za kimbunga za Mama Samia Suluhu Hassan, za Jenista Joachim Mhagama, za James Mumba. Mimi ndio mwenyekiti wao. Hapo vipi? Sasa kama mimi Maximo ni mwenyekiti, kuna kula itakayoenda kwa yule mtoto wa kuzingiziwa? Hakuna.
CCM oye! Ehe, asante sana, asanteni sana, asanteni. Asanteni. Asante mzee. Haya, asante sana, asante sana. Bwana Ngule, asante sana.